Kusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unapoona mtu wako wa karibu ameanza skendo hizi 10, jua anatumiwa na shetani, iwe ni ndotoni au kawaida. Hapa duniani tuna watu ambao kihalisia tumeweza kuwapa nafasi kwenye maisha, kama ni watumishi, kama ni ndugu, marafiki, lakini si watu sahihi kwenye maisha yetu. Yesu mwenyewe anasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Lakini pia maandiko anasema lazima tuwe makini na wanadamu, maana mwanadamu muda wote anaweza kufanya chochote. Sasa kuna vitu hivi anza kuviona. Cha kwanza, anachota nyayo zako na kuiba nywele zako, iwe ni ndotoni au ni kawaida. Mtu wa hivyo kuwa makini naye, awe ni ndugu yako au ni shangazi yako, analazimisha achukue nyayo za mtoto wako, achukue nywele au kitovu. Au ndotoni unaona hichi kitu kinatokea na ni mtu fulani unamjua amefanya hivyo, au ni mtumishi au ni mtu fulani. Ndugu, anataka kuwaondoa ufahamu, kuwaloga na kuwamaliza. Lakini kitu cha pili, anakuibia Biblia au vitambulisho vyako, ni ndotoni au ni kawaida. Huyo mtu si mtu wa kawaida, ina maana anatumiwa na shetani. Tatu, anakukasirikia sana ndotoni au kawaida. Ni mtu ambaye anakukasirikia hata bila sababu, ndotoni au kawaida. Lakini nne, anaona wivu unapopata kitu kizuri, anajichekesha kwako, ila nyuma anakuwazia vibaya. Unashangaa huyo huyo ndo atakaye kutangaza vibaya, na huyo huyo ndo mlikuwa marafiki na anajichekesha kwako. Ndugu, jua huyo mtu ni mtu hatari, hata iwe ni ndotoni au kawaida. Lakini tano, hajaokoka na anapenda kwenda kwa waganga. Hao watu kuwa makini nao, sababu mtu yeyote ambaye hajaokoka ina maana anamtumikia Mungu mwingine. Kama anamtumikia Mungu mwingine na mwanadamu ni madhabahu. Kwa hiyo anapokuwa na wewe utajikuta anaweza kukurithisha au kuiba kitu chochote. Kumbuka hasi na chanya huwa vinavutana. Kwa hiyo mkivutana, ina maana kuna mmoja atanyonywa na mwingine atakosa nguvu. Kwa hiyo angalia watu unaoweka karibu yako. Sisemi wachukie watu au waombee vibaya, hapana. Lakini ni kuweka mipaka, lakini ukiwaombea, ukiwabariki wanaokulaani, ukiwaombea wanaokuudhi na kuwapenda wanaokuchukia. Lakini kitu cha sita, unashangaa unaota anakunywesha au anakulisha kitu. Ukiona mtu yeyote ndotoni anakulisha kitu au anakunywesha kitu, iwe ni dawa, iwe ni vitu ambavyo hujui, ndugu, huyo mtu kuwa makini naye, huenda kuna mipango ya siri ya kishetani alifanya kwenye maisha yako ili alenge jambo, au kuna mipango yupo anaipanga ili afanye jambo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, unashangaa unapokuwa naye mambo yanaanza kuharibika. Labda ni mchumba, labda ni rafiki, labda umeenda kwenye madhabahu fulani, au umefika kwa nini? Yaani, au ni rafiki au ni ndugu. Unapomkaribia au mnapoanza kuzoeana au anapokuwa karibu yako au unapoenda madhabahu fulani, mambo yako ndipo yanaanza kuharibika. Basi jua kuna roho ya kuharibu, roho ya kuchuma, roho ya kushusha. Lakini kitu cha nane, unashangaa anakuficha mambo yake, ila ya kwako anataka umweke wazi. Anakuficha mambo yake, lakini ya kwako anataka uweke wazi. Kuwa makini na watu wa hivyo, ina maana ni watu hatari sana kwenye maisha yako. Lakini tisa, unapopata kitu kizuri anafanya iwezekanavyo akichukue. Labda ni nguo nzuri, ni kiatu kizuri, atajifanya au naomba jamani nini nini nini, au ni madhabahu, atafanya kila mbinu hata akichukue kile kitu kwa namna yoyote. Kwa hiyo kuwa makini na watu hao, ni ndotoni au ni kawaida. Lakini 10 na mwisho, unaota Au unaona live usiku amesimama kichwani pako, au anachukua kitu kwako, labda ni nywele, labda ni kitu fulani, au ni saa, au ni nguo, au chochote kile. Unaona amesimama kichwani kwako, ni ndotoni au ni kawaida. Wengine unaweza ulale, ni ndugu yako, unashangaa unastuka usingizini, umezima taa, amesimama kichwani pako. Ndugu, huyo mtu yupo anafanya matambiko na kutaka kukuchukua, kutaka kukumaliza. 11 na mwisho, unazini naye ndotoni au anakutega kingono ili uzini naye, hata kama ni mlokole mwenzako au hata kama ni mtumishi au ni muumini, au unaota unazini na mtumishi, lazima uwe makini kujua roho ambayo inatumika. Maisha ya mwanadamu leo anawindwa kama ndege kwenye tundu bovu. Roho zetu zinawindwa na shetani. Ndio maana vita ilipotokea mbinguni, shetani akatupwa duniani. Alipotumwa duniani, alitupwa duniani. Mungu akasema, ole ni kwa nchi, ole ni kwa bahari, maana huyo ibilisi, joka, shetani ametupwa duniani, ambaye ana ghadhabu nyingi, maana anajua ana muda mchache, kwa sababu kuanzia sasa mpaka Yesu anapokuja kumfunga miaka 1000, ndugu, ni muda mchache umefika. Ndio maana sasa hivi wengi mashoga wanazidi kuongezeka, wazinzi wanazidi kuongezeka, manabii wa uongo wanazidi kuongezeka. Ni kwa sababu shetani yupo kazini ahakikishe aandae ufalme wake watakaoungua naye kwenye moto wa jehanamu. Maana hebu angalia, hichi ni kipindi cha mwisho. Shetani anaposhindwa kufanikisha ajenda yake ndani ya hichi kipindi, ina maana Yesu akishakuja atamfunga miaka 1000. Baada ya kumfunga miaka 1000, hebu angalia, atapewa muda mchache. Ule akishafunguliwa, yani atakuwa amewadanganya watu, hawajaenda kufanya madhara yoyote kwa mtakatifu yoyote, atazimwa na kutupwa. Kwa hiyo muda alionao ni sasa hivi tu. Ndio maana yeye anajua maandiko na ameshasoma. Shetani anajua kusoma maandiko, anajua Biblia, ameshajua plani zote. Kwa hiyo usipokuwa makini kipindi hichi hapa, majira hapa, ukajiweka vizuri na Mungu, ukawa tayari kutembea na Roho Mtakatifu, ukawa tayari kujitenga na dunia na kujitenga na manabii wa uongo na watumishi wa uongo na wanakwaya wa uongo na waimbaji wa uongo na marafiki wa uongo na watumishi wa uongo na ndugu wa uongo. Usipoweza kucheza kwenye kipindi hichi, ndugu, umeenda na maji. Una muda mchache na shetani ana muda mchache wa kudanganya ili auteke ulimwengu. Ndio maana sasa hivi wasanii wanavaa uchi, wanatembea, wengine wamejipiga tatu hadi wamegeuka kama wanyama, wengine wanatoboa masikio. Sasa hivi wanaume ndo wanaovaa sketi, wanaume ushoga live. Wanaume sasa hivi wanatoboa hadi pua. Wanaume sasa hivi ndo wanaosuka nywele. Kwa nini? Ina maana shetani anabadilisha umbo la Mungu ili aweke umbo lake, ili watu wamwasi Mungu, akiwa lazima, yani akiwa anajifanya kama anawapa utajiri, lakini kumbe anawateketeza. Stuka rafiki yangu, okoka, mpokee Kristo, maana ndiye atakayeweza kukuokoa kwenye dhama hizi za uharibifu. Maana tupo kwenye kizazi cha zinaa, lazima ukumbuke hicho kitu. Tupo kwenye kizazi cha nyoka, lazima ukumbuke hicho. Tupo kwenye kizazi cha wasioamini. Ndio maana wengi vijana wamekumbwa, wasanii wamekumbwa, watumishi wamekumbwa, mamilioni ya watu wamekumbwa. Na huu ni unabii kwa ajili yako. Lazima uwe makini. Toka usingizini rafiki yangu, usimruhusu shetani wala usimpe mlango. Tamaa isikae ndani yako, tamaa ya macho, ya mwili na kiburi cha uzima. Ukiviendekeza kwenye hizi zama, umeenda na maji. Uwe ni mtumishi, uwe ni mwanakwaya, uwe ni mwanafunzi, uwe ni mtoto, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni baba. Soma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, utagundua ni nini. Maana maandiko yanasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini soma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Yesu mwenyewe anasemaje? Atakayeweza kuacha dhambi na kukaa katika utakatifu, Mwovu hatomgusa. Na wapenda, zingatia hili, ndo unabii wa siku za mwisho. I love you. Thank you for watching.